Bye. Bye, Tom. Bina.
We Kibona. Kibona. We Kibona. Kwa hiyo sasa hivi umeanza kumuita mume wangu hadi kwenye ndoto. Nakuuliza. Sasa hivi umeanza kumuita mume wangu hadi kwenye ndoto?
Sasa mimi nilikuwa nimelala, najuaje kama nimeota? Na najua nimeota nini wakati nimelala.
Haya, Brighton kafanya nini kwako mpaka unamuota? Kibona, una majini? Una mapepo? Nikupeleke ukaombewe? Mbona sikuelewi Kibona? Yaani ukikucha hili unaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Una matatizo gani eti? Mbona bado ni mtoto mdogo sana? Eh? Nikupeleke kanisani ukaombewe? Siku ya kwanza ulivyokuja nilikwambia natumaini utaichangamsha nyumba yangu. Ah mama, kweli unanichangamsha. Nakupa maua yako. Kwa hiyo mimi naongea unanitikisia kichwa. Kwa hiyo kuongea uwezi. Ila akiwa Brighton yuko hapa ni filimbi moja nzuri sana. Lakini kwa kuwa Brighton hayupo umetulia kimya. Ngoja mume wangu arudi sasa. Hivyo vitimbwi. Ah! Haya. Sina neno. Maana nikiongea sana lazima nakuonea. Naomba tu upotee hapa. Toka! Ka. Ah. Kweli mtoto ambia hichi kipengele ninacho. Wewe Brighton mpaka sasa hivi hajarudi, yuko wapi? Mume wangu.
Niambie kipenzi cha moyo wangu.
Mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani, uko wapi?
Ah, kuna kazi ambazo zimeingiliana hapa, lakini nazimalizia hapa mke wangu, nakuja, usijali kipenzi changu.
Wahi kurudi bwana, mimi nimekumiss.
Usijali mke wangu, si unajua kila nilipo, kila napotembea, natembea na kivuli chako. Popote nilipo upo wewe. Nakupenda.
Sawa mume wangu, nakupenda, kuwa makini.
Haya sawa kipenzi changu, nakuja.
Ah, sawa.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lili maisha hayazo maisha, naishi naisha naisha.
Asante sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante samani dada. Naomba nisaidie kazi.
Dada. Yaani kwa hiyo hali uliokuwa nayo ni kwa ajili ya hapa. Wewe utaweza kweli kuosha vyombo, kupika, kupiga deki, kufanya usafi? Aisee dadangu, hapana. Mimi siwezi kukuajiri.
Dadangu, mimi tumbo halinizuii kufanya kazi. Naomba nisaidie, mradi tu mkono upate kwenda kinywani na pakulala. Hata usiponilipa.
Unajua biashara sasa hivi ni ngumu. Na hapa nilikuwa na wadada, imenibidi niwaondoe ili nikae mwenyewe. Kwa sababu ya hizi hizi mara amechoka uvivu sijui ni sasa kwa hali hiyo kweli dadangu utaweza jamani? Sawa, nimekuelewa. Kazi utapata. Kwa kuwa umesema unahitaji upate pa kulala ili na mkono uingie kinywani, sawa. Pita, ingia ndani.
Bwana, mimi nataka nitoke. Vipi, umeacha kuota zile ndoto ndoto zako za kutisha?
Hapana, sasa hivi sioti.
Wote wapi? Okay. Mimi natoka hapa.
Sitaki uje ugombane na Maria hapa akirudi. Shachoka hizo kesi kesi zenu. Tulia sawa ndugu wangu.
Ndio kaka. Sasa kaka. Sasa mbona sasa imekaa vibaya? Ina maana mke wako hajakuona uko ndani?
Bana, na vipi katika shenda kazini?
Kazi ina umuhimu gani kwa mwanaume wake? Mwanamke yote aliyeolewa na mwenye akili timamu hawezi kujali kazi kuliko mume wake. Lazima ahakikishe mume wake yuko sawa, smart kwa ajili ya kwenda kazini ndio aende kazini yeye. Kazi sio shida.
Unajua kizazi cha zamani na kizazi cha sasa hivi ni tofauti. Zamani mwanamke alikuwa anabaki nyumbani kumwangalia mume wake kavaa, kafanya nini, kafuliwa nguo. Tofauti na sasa hivi. Siku hizi wanawake wanafanya kazi. Anaamka saa 11, saa 12 anaondoka. Mimi natoka saa 2 kulingana na kazi yangu ambayo naifanya. Je, atanisubiria aache kazi?
Kufanya kazi sio shida. Shida ni kutenga muda. Huu muda ni kumfanyia hivi mume wangu na muda ni kufanya. Ni vile tu mke wako hajafundwa ndio maana anakuwa hivyo. Na kikwetu watu kama hao tunawaita wali vigego. Unaona mimi kaka, sio na umri mdogo, lakini najua kufanya mambo yote kwa mume wangu. Na hakikisha mume wangu yuko sawa.
Hongera. Atakayekuwa amepata mke mwema.
Mwanaume atakayenioa?
Yeah.
Nataka unioe wewe kaka.
Una akili kichwani? Au unaishi kwa ndoto? Au unaishi kwa hadithi za zamani ulizokuwa na hadithi kwamba bibi na Moga wanaoana. Alafu swala la kuona mhusisha Maria nikiwa na sitaki. Mheshimu, huyo ni wifi yako. Umeelewa? Baki nyumbani tulia. Sitaki mapepe. Hao ndiye sitaweza kuvumilia. Bye.
Karibu mshirika wangu.
Asante sana kiongozi.
Mbona umechelewa lakini?
Ni uchovu tu, sio hata sijalala kabisa. Ila cha msingi nimekuja kusikiliza kiongozi.
Sasa mimi hapa nimevurugwa, kichwa kinaniuma, yani watu wanataka kunipanda mimi kichwani. Nimechukia sana. Lakini tuache hao wote watu. Nataka tuanze na huyu mmoja. Huyu lazima tumkomeshe. Huyu ndio wa kupambana naye sisi sasa.
Nani tena anakukera?
Si huyu kijana, kuna kijana mmoja wa kuanza naye huyu hapa. Huyu muuza chipsi kaniuzi, kanitibua, tena ananitibua vibaya sana, ananivuruga usiku kucha, silali. Nikimfikiria huyu kijana mimi silali, sipati usingizi. Cha kwanza kwa huyu kijana, mimi kuninyima chips, mimi kukopa. Mimi hapa Binyondo wa kunyima chips na yule kijana. Kijana kaja hapa tunamuona. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili anachonitibua yule kijana, kuja za watu kwenye biashara yake. Hicho mimi sikipendi. Kwa nini yule kijana kaja katukuta sisi wa hapa hapa? Hatuna biashara yoyote, tunakaa tu tunamwangalia yeye anavuna pesa. Yaani yule anavuna pesa, kaja kuvuna pesa hapa. Anajaza watu hivi. Kwenye chips watu hivi, kwenye mishikaki anauza kuku yeye. Kwa nini? Kwa nini? Na sisi tuliokuwa hapa tufanye nini? Kwa nini atajirike na sisi tupo? Kwa nini?
Hapo hapo. Hata mimi niliona hivyo. Nilitaka nianze kufanyia kazi. Kama nao umeona, basi tuanze jambo. Kwanza amekunyima chakula cha 2000 alafu unakuja kumlipa jioni. Anakuletea kiburi kiasi hicho. Huyu tumloge.
Ehe, hilo la kumloga sasa ndio sahihi na ndio nilichokuitia yule wa kulogwa, yule sio wa kuachwa. Anakujaje kijana hapa, anajitapa, anaweka kuku pale, machips anauza, si analeta roba linaisha. Yeye nani? Na sisi wenyewe tuko hapa hapa tunaona anajaza watu kama nani. Ina maana yule kijana tukikaa kimya, tusipomfanyia mambo yetu atatajirika. Sisi tutamwangalia hivi hivi.
Umeona?
Ananinyima mimi chips. Chips zenyewe namlipa kesho. Sio kwamba namuomba msaada wa kuninyima. Binyondo mimi na vitu ndani nimefuga, nitakuwa mzembe basi. Nitakuwa sizifanyii kazi vitu vyangu. Lazima tukamuonyeshe dunia iko vipi. Lazima ajue sisi kina nani. Yule wa kumloga sio wa kumwacha.
Hatari. Hawa watu kama hao, huyo kijana kanikera, yaani kaniuzi. Kwa kiongozi kama wewe atakufanyaje vile? Kwanza amekudhalilisha. Huyu dawa yake tumloge, alafu pia turudishe umaskini.
Sana
Wateja wote akiingia pale waone giza.
kabisa. Hicho sasa hicho ndio umeongea. Yule wa kuwa maskini wa kuwa omba omba. Yaani yule kumrusisha kabisa, arudi nyuma kabisa. Tena ikiwezekana Yule kama atakuwa bado kiburi, tukimfanyia yale mambo yetu akiwa bado kiburi, yule wa kumpeperusha. Lakini tuanze kumtia umaskini, tumlostishe.
Kabisa.
Yani yule atafute ndala ndio awe usafiri wake kwenda mjini kutafuta maisha yule. Hivi wewe unajisikiaje?
Mimi mwenyewe nimeumia.
Mimi kwanza mwenzako nilivyo mimi, labda nikwambie kitu mshirika mwenzangu. Nikimuona mtu ana mafanikio, mimi roho inaniuma. Yaani nikiona mtu kapata au labda ndo uenda mkuta kapika mikuku, sio, roho inaniuma. Yaani hao ndo wa kuanza nao, hao sio wa kuacha. Huwezi kumuona mtu kabisa anakula vizuri, anafaidi. Mimi hata wapangaji wangu nikiona siku wameleta mikuku yao wanapika sijui na chips sijui nini, mimi usiku siku moja wewe sikukuita, nimeenda kumcheketulia yule mwingine, yule mama nani, cheke tu cheke tu, nasikia anabeua tu. Nikasema mikuku itakutokea puani, shenzi mara buku. Sisi wenye nyumba tunalala njaa, wewe unakula mikuku, alafu sisi tuna mizigo yetu ndani, vitunguli vinafanya nini? Kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo sasa leo usiku tunaanza na yule, hakuna kumwacha. Yaani leo fanya kazi ile ambayo umefundishwa na mkuu, fanya kazi sasa hivi. Wewe tayari ushaanza kuwa mkubwa, utapata cheo. Yaani ukifanya kazi nzuri wewe unapanda. Hata kwenye ile mpango wa kugawia nyama, wewe na wewe unakuwa kiongozi wa kugawa nyama.
Ha, kweli? Alafu kingine, kabla sije kasahau. Nikwambie kitu sasa. Kiongozi leo, leo umependeza juu mpaka chini, ng'ari ng'ari, una shaini. Mpaka nimekushaka kasema hivi ni yule kiongozi wangu namjua au ni mtu mwingine? Maana leo umekuja tofauti, leo umekuja kivingine.
Mimi huyu ndugu yangu, yaani tarehe zimegota. Yule mpangaji wangu cha pombe kalilipa leo, kodi imetema, kodi nimeenda kujipura, kodi nimepokea. Cha pombe yule mwepesi kulipa kodi yule, japo anakunya kunya ovyo kule, anasafisha kinyesi mimi kila siku mikojo ya mipombe, lakini mwepesi ananikeraga, yani nusu nimtoe, lakini sasa nikifikiria kodi, yeye ndio mwepesi.
Wacha wewe. Afu wa kwanza unaachaje kumfukuza?
Ba ya kwanza akasifukuzi. Ndio maana nafagia mavi yake mimi mwenzio, mikojo yake mimi mama. Yaani siku nyingine anatapikia chooni, lakini yote nakubali. Kodi analipa wa kwanza.
Hapo hapo kwenye kodi umenena, ndio maana umependeza na umedamshi.
Asante, asante.
Sasa hapa tumesema tuliondoka hapa tukajiandaa ili kwa sababu ya jioni kule tukafanya ile kazi ya kijana.
Wewe tangulia sasa, nenda nenda nenda.
Sawa
Na mimi acha nikoroge koroge hapa mapema tu.
sawa sawa, kiongozi wangu.
Mimi ndo mimi. Kigagu agula mimi. Mtoto mdogo kama yule anichezee mimi? Mtu mwenye vitu vyangu, mwenye vitunguli vyangu. Kunizungua mtoto mgeni kaja kabisa? Haiwezekani. Mimi ndio Binyundo na leo tunaenda kumfanya na vitunguli pau.
Vipi sasa vinaendeleaje hivyo vitu ambavyo nimekuagiza? Okay. Hakikisha unaleta ofisini. Na vipi, mbona hujanitumia document sizioni hapa? Okay. Hakikisha unatumia za juzi na za jana. Ah, sawa. Okay. Haina shida. Kibona. Niambie.
Kaka, juzi mimi nimeota tunafanya mapenzi. Ilikuwa kwenye ndoto. Sijui ndoto yangu inaweza kutimia kweli kaka?
Kibona. Hivi siku hizi uniogopi tena? Uangalii ni kipi cha kuniambia, ni kipi cha kuacha. Hivi unavyofikiri hiki ni kitu ni sahihi cha kuniambia mimi tu? Mimi ni kakako, binamu. Kwa nini unazidi kubadilika kila kukicha, unazalisha mambo mapya? Kila kukicha unaleta mambo mapya. Kwa nini? Narekebisha hiki unazalisha hiki. Hivi unaweza kujiona kabisa we ni mtoto kweli wa kuongea kitu kama hicho?
Kama mtoto wa miaka 2 anaongea ovyo ovyo. Kibona ananikera. Kibona.
Binamu, najua kiasi gani nakukera, lakini sina jinsi. Kwa hili utanisamehe. Na jambo usilojua, ninakupenda kuliko hata huyo mke wako anavyokupenda. Iwe kwa heri ama kwa shari, lazima nitimize jambo langu. Nakupenda sana Brighton.
Hivi Kibona ana shida gani? Ni kitu gani anachonificha? Kwa nini napambana kwa ajili yake lakini haone? Napambana kusuluhisha, yeye anaongeza. Nashindwa kuona ufa kwenye ukuta. Kwa nini? Bwana nimvumilie hivyo hivyo. Binamu yangu huyo. Huenda atakaa sawa.
Kibundila, Kibundila, kwa nini umevunja masharti? Umemruhusu mwanamke arudi kwenye himaya yetu.
Wakuu, mimi sikupenda. Alikuja kwa bahati mbaya tu, sikujua. Lakini naahidi haitarudia tena hiyo. Nipeni nafasi nyingine, naombeni mnisaidie kwa hilo.
Sasa nakupa sharti, mchukue mwanamke huyo kamwangamize, kachukue kiumbe kilichoko tumboni mwake, kisha kilete tukifanyie kazi. Kitakupa nguvu nyingi sana, utaitawala dunia jinsi utakavyo. Mwangamize kabisa, asiweze kurudi tena hapa. Na kwenye kazi yetu ukiendelea kuleta mzamzaa, takupokonya kila kitu ulichokupa. Tukwambia kitu tii.
Sawa kuu, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Hata mwenyewe nahitaji nguvu nyingi sana, nahitaji nguvu kubwa nitawale hii dunia. Nitafanya kama mtakavyo, nitatii agizo lenu. Naombeni mnisamehe sana.
Fanya kama alivyokuagiza.
Sawa, nitatii haya yote.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, Mbaya, haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona, we ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana, unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona, unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona. Haiko sawa, isiyo sawa,